Times FM.
Haya.
Bwana, tuanze wapi, nje au ndani?
Jana tulianza ndani.
Jana tulianza ndani eh? Leo tuanze nje.
Basi leo tuanze nje.
Haya, sawa, tuanze nje. Bwana, kutoka mji wa Chaoa Shimeng Sijing Pyongyang koko Korea huko.
Hey.
Ehe. Raia mmoja wa Korea aitwaye Sing Jameng Sing Lee Sing Jet Sing Chain, baada ya kuona movie za ngumi na Kihindi zilizotafsiriwa kwa Kiswahili hapa Bongo, alikuja Bongo Mkorea. Kwa baada ya kuona movie za Kihindi zilizotafsiriwa hapa Bongo na za Kiswahili, na yeye ameanzisha mradi wa kutafsiri movie hizo kwa lugha hiyo, kwa lugha ya kikwao. Na kwa kuanzia tu bwana huyo ameitafsiri movie ya Fast and Furious 8. Na hivi ndio tafsiri
Fast and the Furious ambayo imevunja mauzo
mauzo ndo kaanza kuitafsiri sasa huyo bwana kwa kaja Bongo kuona kwamba watu wanatafsiri movie zetu wanatafsiri Kiswahili, yeye katafsiri Kikorea hiyo movie yetu ya Fast and Furious.
kwa Kikorea, Kiswahili. Fast and the Furious ambayo ni Fate of the Furious.
Hivyo ndio ameanza mradi wake na yeye.
Okay, sawa.
경의하는 최고사령관 동지께서는 야외 종합훈련장에서 진행하는 전투원들의 훈련을 지도하셨습니다. 불구대천의 몬스터들을 마지막 한 놈까지 모조리 쓸어버리고 천만 국민의 가슴에 쌓이고 쌓인 분노.
Hapo ndo kwa anaitafsiri ile Fast and
Fast and the Furious.
hapo kwa tena piga ngumi moja kule. Katukana bure hapo
Jamani nyinyi, jamani nyinyi.
Umemsikia yule ambaye anatafsiri sasa huyo?
Hatari.
Bana, kwa hiyo ameomba watu waanze kumuunga mkono na biashara yake mpya ambayo ameanza, na ndio hivyo kama wote ambavyo wamemsikia. Twende tuje wapi? Ndani eh?
Ndani.
Ndani. Bana, kamati ya harusi, bibi harusi, bwana harusi, wazazi na wageni waalikwa wameandamana katika kijiji cha Chimarumwene, wanamtafuta mpambe wa bwana harusi aitwaye Sekifwe Mgalanganza Mgoa Mwende Isupilo kwa kosa la mpambe huyo kukimbia na koti la bwana harusi, mkate wa kumimina, togwa chupa 4 na maua saa 4 matatu yaliyokuwa yamepambwa ukumbini. Umeona wanamtafuta sana we. Imeelezwa kuwa mhudumu huyo
Asa maua saa nne matatu ya nini?
amepanga sasa. Wakimbia wote. Inaelezwa kuwa mpambe huyo pia kakimbia na beseni la nyama za utumbo. Na ni dakika 15 tu baada ya harusi kuanza ukumbini. Inaelezwa kuwa kabla mpambe huyo hajafanya ushashambe huo, alizima koroboi kubwa na mshumaa, na giza lilipoonekana ndipo akafanya unyang'au huo. Kwa hiyo wanamtafuta popote ambapo utamuona bwana huyu mweusi maji ya kunde kiasi, mrefu lakini sio mrefu sana, mrefu kidogo. Ana koti kubwa hivi, koti la rangi ya bluu ya bahari, ndo koti la bwana harusi ambalo kaliiba, na kitambulisho chake jina lake linasomeka kwa jina la Sekifwe Mgalanganza Mgoa Mwende Isupilo. Basi tambueni kabisa anahitajika na anatafutwa na kamati ya harusi katika kijiji cha Chimarumwene. Haya. Weza, Nimewaletea tangazo lao, nimefanikiwa kumaliza.
Umemaliza? Tangazo la nini?
Sasa atafutwa bwana Sekifwe.
La kumtafuta, anatafuta huyo. Kumbe ushalipwa.
Tayari wameshachukua rabi.
Sasa kwa atakayempata
Atakayempata atapewa mbuzi.
yani sura unasema kwenye ile tangazo kwamba atakayempata apige namba hiyo au ampeleke kituo chochote cha polisi. Sasa sisi tukimpata huyo bwana tufanye nini?
Ukimpata mkoani pale Ubungo.
Okay. Sawa.
Alafu kufika pale wewe sema anaelekea kijiji cha Chimarumwene, watakuwa washamjua kwa sababu picha zake zimesambazwa mji mzima.
Okay.
Na vitu alivyoiba tuwakumbushe tena Huyu bwana atafutwa kaiba koti la bwana harusi la rangi ya blue bahari, mkate wa kumimina, kaiba togwa chupa hizo 4, alafu maua saa 4 hayo matatu kayaiba juu ya meza yalikuwa yamepambwa pale ukumbini, na beseni kubwa la nyama za utumbo Kwa anatafutwa bwana.
Sawa. La blue. Sawa. 4. Matatu. Za utumbo. Sawa. Asante bwana.
Mimi nashukuru bwana.
Times FM.